Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda katika kata ya Nyarugusu, halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita, wameiomba serikali kupitia jeshi la polisi kuhakikisha wanamkamata aliyesababisha kifo cha bodaboda mwenzao aliyechinjwa na kufariki dunia eneo la njia panda usiku wa kuamkia jana. Wakizungumza mara baada ya kusindikiza mwili wa marehemu akiupeleka hospitali ya manispaa ya Geita kwa kushirikiana na jeshi la polisi, mwenyekiti wa eneo la egesho la Mahemeru Nyarugusu, Amoni Paul, amesema amepokea taarifa hizo alfajiri kuwa mmoja wa wanachama wao ameuawa karibu na njia panda ya Nyarugusu. Jitihada za kulitafuta jeshi la polisi mkoa wa Geita zinaendelea kwa ajili ya ufafanuzi na kufahamu chanzo cha tukio hilo.
Naitwa Amoni Paul Matayo, ni mwenyekiti wa egesho la Mawemeru. Mwanachama huyu tuliompoteza ni mwanachama wangu, alikuwa ni mwanachama kwenye egesho la Mawemeru. Mwanachama huyu nadhani toka jana asubuhi tulikuwa tukifanya naye shughuli za usafirishaji, lakini ilipofika mida ya saa 4 usiku, taarifa nilizozipokea alipata abiria wa kuja Geita, kuja na kurudi abiria mmoja. Alivyoondoka jana hiyo hatukuweza kupata taarifa zilizoendelea. Mnamo leo asubuhi muda wa saa 3 tulipata taarifa kuwa kuna mwanachama amefanywa tukio baya njia panda, kabla hujafika njia panda ya kwenda Geita. Ndipo tukaanza kufanya uchunguzi kwa wanachama wote wa maegesho ya Nyarugusu kwamba tubaini ni mwanachama wetu au sio mwanachama wetu. Baada ya kuanza kuulizana pale, ilibainika mwanachama mmoja wa egesho la Mawemeru hatambuliki yuko wapi na ameondoka muda wa saa 4 usiku akiwa na abiria mmoja. Hivyo basi tuliitana baadhi ya viongozi, wakateuliwa watu wakaenda moja kwa moja hapa kwenye tukio husika ili waweze kwenda kujiridhisha ni mwanachama wetu au sio mwanachama wetu. Walipofika eneo la tukio lile, walitujuza ambao tulikuwa tumebaki kwenye maegesho kuwa ni mwanachama wa Nyarugusu egesho la Mawemeru. Kijana huyo alikuwa ni maarufu kama Ojijo. Basi ndio tukawatangazia wanachama wenzetu, tukaondoka moja kwa moja kwenda mpaka kwenye eneo la tukio. Tulipofika eneo la tukio tulikuta tayari maaskari wameshafika, wameweka ushirikiano pale na wanachama waliotangulia. Zikafuata taratibu za kiserikali kwa ajili ya kuweza kuhakiki mwili ule kwa mazingira yale. Baada ya hapo maskari waliamuru huyo mwenzetu akawekwa kwenye gari na kuletwa hapa hospitali Geita. Mwanachama mwenzetu huyu aliyopoteza uhai alikuwa ni kijana mdogo, hakuwa na familia, ila alikuwa anaishi yeye kama yeye na alikuwa mpambanaji mzuri sana katika jamii yetu. Basi mimi kama kiongozi wa egesho la Mawemeru na wanachama wenzangu, tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutusaidia kufanya uchunguzi wa kina, tuweze kubaini chanzo cha tukio hili ni nini na kwa nini matukio haya yamekuwa yakijirudia kwenye shughuli zetu za usafirishaji.
Nilipoipata hiyo taarifa kwamba kuna mwanachama, nikamwambia kwamba mpigieni simu tuone kama anapatikana. Simu ikapigiwa haipatikani. Tukawauliza wanaopajua kwake, tukawa tumewaagiza kwamba nendeni mkaangalie kama yupo nyumbani. Lakini walipofika nyumbani wakakuta mlango umefungwa, muhusika hayupo. Ndo tukapatwa na wasiwasi kwamba yaweza kuwa ni mwenzetu. Ndo tukateua pikipiki kama 4 tukaambatana kuja kwenye lile tukio. Tulipofika tukamtambua ni mwenzetu, mwanachama mwenzetu wa Nyarugusu. Lakini pia tulipofika kwenye tukio tukawakuta maaskari pia wameshafika moja kwa moja. Tulipofika sasa ndo tukawasaidia kumjua. Tulipomfahamu sisi wenyewe, ikabidi sasa tuanze kutafuta ndugu zake ili kusudi tuweze kuambatana nao. Na pia tukawapata ndugu zake, ndo kuja mpaka huku kumleta mwenzetu maeneo husika ambapo ni mochwari. Tukio ina maana kwa vitu ambavyo vimeweza kuchukuliwa katika tukio lile ni pikipiki. Tunachoiomba serikali sisi kama bodaboda tuwe na ushirikiano na uhamasishaji wa wanachama wenzetu ili kusudi kuepukana na kazi za usiku. Maana kazi za usiku ndo zinachangia haya matukio kutokea. Ina maana kama ni mchana pengine ni machache, lakini masuala ya matukio ya usiku ndio yanasababisha kuuawa kwa wenzetu. Ina maana kwamba ingelikuwa ni mchana labda mwenzetu angepata hata msaada wa watu labda wanapita, lakini kwa kuwa ilikuwa ni usiku ndo maana akawa yeye kama yeye na mtekaji. Kwa hiyo tunaiomba serikali angalau iweze kudhibiti kazi za usiku.
Wakati anaondoka hakunitaarifu. Mwisho wa kuwasiliana ilikuwa majira kama ya saa 4 pale, na tulikuwa tunapiga story usiku. Mimi nilipeleka abiria nikamwacha pale, maana hata yeye hakuwa na pikipiki yake.
Huyu kijana mwenzetu ni bodaboda, tunapaki naye sehemu moja. Yani tunapaki wote ni wanachama wote tunapaki sehemu moja. Sasa jana imetokea, imefikia hatua jioni, muda wa jioni inasemekana kwamba akawa amepigiwa simu na mteja wake huyu, akawa amemwambia kumleta njia panda na kurudi, akawa amepatana kiasi cha shilingi 30,000, ila ilikuwa ni mida ya jioni. Ndio akawa ameondoka naye. Tumekuja kupata taarifa hapa asubuhi kwamba kuna mtu amepata nani tatizo huko, amechinjwa, tukawa tujafahamu kwamba ni nani. Tumekuja kufanya uchunguzi kumkuta ndo yeye kijana mwenzetu. Ndio umeona tumetoka pale, tumefika pale, umekuja uongozi, tumekuja hapa, tumemsindikiza hapa mochwari, wamemwacha, tunamwacha hapo mochwari, tunarudi sisi Nyarugusu.
Majina naitwa Dr. Thomas Dionisi Mafuru, ni mganga mfawidhi hospitali ya halmashauri ya mji Geita. Mnamo tarehe 26 mwezi wa kwanza 2025 mida ya saa 5 asubuhi tulipokea mwili wa kiume ambao ni kijana anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 20 hadi 25 ambao ililetwa kwetu na maaskari ambaye tayari alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo mwili huo umeletwa, ulikuwa na majeraha. Kwa hiyo tumeuhifadhi kwenye chumba chetu cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya taratibu nyingine za kipolisi kuendelea.